E bana, tumeona namna ambavyo Cheed amebakiza siku moja tu, ambako kesho tutaenda kuona hiyo Cheed Day, lakini pia tutaona hiyo siku ambayo yule msanii kutoka kwenye lebo ya Next Level Music ya Rayvanny ambaye yuko pia chini ya Wasafi Classic Baby atakavyokuwa na yeye pia anatambulishwa kwa siku ya kesho. Kwa hiyo kwa Cheed tayari walishatambulishwa, ni kwamba tu kesho tutasikia mziki mzuri. Sasa ni fursa pia mmekujuza kuhusiana na Killy ambaye ni partner wake na Cheed. Sasa Killy ameweza kufikisha viewers milioni 1 kupitia YouTube na ngoma yake ya hashtag ni wewe ambayo amemshirikisha Harmonize. Wimbo huu unaendelea kufanya vizuri zaidi kupitia Boomplay na Audiomack, ukiwa umejizolea idadi kubwa ya wasikilizaji kupitia hizo digital platform. Cha muhimu endelea kusikiliza ngoma hii kupitia platform zote duniani. Tunaelekea tarehe 24 ya Cheed Day ambako Harmonize ameandika hii hapa kuhusiana na Cheed. Ameandika, kuna siku ati Cheed aliniuliza hivi, Konde Boy, kwa muda niliokaa kimya siku zote, projekti zangu zikianza kutoka sitabidi utumie nguvu kubwa sana. Nikamwambia hakuna nguvu itakayoshinda wakati sahihi, na huo wakati sahihi hupangwa na Mungu. Akishapanga yeye basi huwapa waja wake mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako. Kwa baraka za Mungu wetu, naamini kabisa nao ni wakati wako. Kila jambo limefanyika kwa kiwango na ubora wa hali ya juu. Naamini mashabiki zako watafurahia zaidi. Is a day official Cheed time, Cheed Day. Follow him, subscribe his YouTube channel. Akakimoji cha vipaza sauti vitano. Akasema usisahau kumtakia mwanzo mwema kijana mwenzio. Tunaamini dua yako inaweza kurahisisha safari ya kijana mwenzako wa haki. Na kumbuka, maskini msingi wetu mkubwa ni watu kama wewe. Let's go. Unaona eh? Yani kijana mwenzako wa haki na maskini, na msingi wetu mkubwa ni watu kama sisi sasa ambao tunatakiwa tusupport Cheed Day. Na by the way, tumeona namna ambavyo watu walikuwa wanaongea sana, mbona kina Cheed hatuwasikii, kila kitu kinaenda kwa mpango, na mpango sahihi ndio huu ambao sasa hivi tunauona na tutafurahia by the way movement zote ambazo zitafanyika. It's a Cheed Day tomorrow, it is 24th of September ambayo ni 2021, and is the reality time ambayo tunaweza tukazungumza kitu kuhusiana na hiyo siku ya Cheed. Lakini pia Harmonize kuwa nominated kwenye kipengele kimoja cha tuzo za Afrima akuondoa kuwa yeye ni mkali, hakiondoi kabisa. Harmonize kwa mwaka 2021 akatengeneza hit song nyingi kuliko msanii yoyote chini ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kuna All Night, kuna Attitude, kuna Marry Me, kuna Sandakalawe, kuna Teacher Anajikosha, Mandakiwa Remix, kuna Fall in Love pia. Tukumbuke it's the best song. Ile ngoma ni nzuri sana. Kwa ngoma hizi tulitegemea kumwona Harmonize kwenye vipengele 9 za Afrima, lakini wao wamekubali kutumika vibaya, wamefanya ukiritimba wakiamini watamshusha, wakati ndio kwanza wanampandisha. Unajua yani kuna vitu tu ambavyo havijakana, havijazingatiwa. Tuzo muhimu, lakini haimaanishi kupata tuzo ni mkali. Tuzo za siku hizi ni biashara kama biashara zingine. Unaweza weka dau uchaguliwe na ushinde, au ukaweka dau mwenzio asichaguliwe. Yani kuna namna wanagawana, yani it's just the same kwamba hichi kitu kina namna ambavyo ni kama kamari tuseme. Kwa hiyo it depends. Tukutane tu Cheed Day kesho 24 mwezi wa 9 2021. Tomorrow is that time ambapo tutazungumza mengi kuhusiana na Cheed, kwa hivyo ambavyo tumeshaona balaa Killy mjini kwa alivyoweza kufikisha viewers kwenye YouTube channel yake, ameweza kufikisha zake viewers tayari milioni 1. Na Harmonize pia amempongeza akasema congratulations fundi official Killy for 1 million, ukizingatia ni audio pekee. Who is ready for the movie Killy featuring Tembo, hashtag ni wewe 1 million. Najua ni kwa kiasi gani umekuwa ukisubiri mawe ya kijana mwenzio yaanze kutoka, and finally we here, let's go my people, Cheed Day almost here is tomorrow. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize akizidi kumpongeza Killy kwa hicho ambacho amekifanya. Mimi nimekueleza mambo yanazidi kuwa moto. Ujumbe wa Cheed kutoka kwa Harmonize, ujumbe wa Killy kutoka kwa Harmonize, lakini pia na mambo mengine nimekujuza mepesi mepesi kuhusiana na Harmonize. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.